Mungu ni mwema na kila wakati. Hakika Mungu ni mwema kila wakati. Na ndio maana basi kwa wema wake siku hii ya leo tumeamka salama na tumekuja kushiriki adhimisho la misa hii takatifu kwa sababu ya wema wake. Katika Dominika hii ya 28 mwaka C wa kanisa. Wapendwa, ukimuuliza kila mmoja humu ndani wakati huu, utagundua kwamba kichwani mwake ana mipango mingi ambayo anatamani kuifanya siku hii ya leo au siku za mbeleni. Na inawezekana mipango ambayo umepata siku hii ya leo imefuta hata baadhi ya mipango uliyokuwa nayo jana ambayo ulisema nitafanya leo. Ulipoamka asubuhi ukapata mipango mipya baada ya tu ya kuamka. Lakini pengine niulize swali, ni nani ambaye alikuwa na uhakika wa kuamka siku hii ya leo? Kwa hakika mimi sikuwa na uhakika wa kuamka siku hii ya leo. Sijui wenzangu kama mlikuwa mna uhakika wa kuamka siku hii ya leo. Lakini niendelee kuuliza swali jingine tena. Ni nani ambaye huwa anajua kuwa amelala akiwa amelala? Nani huwa anakuwa anajua amelala akiwa amelala? Kwa hakika mtakubaliana na mimi kwamba huwa tunajua kwamba tunakwenda kulala unapoanza kusinzia. Lakini vile vile huwa tunajua kwamba nilikuwa nimelala unapoamka kwamba jamani leo kumekucha, nimechelewa au nimewahi kuamka, sio? Hapo unajua kwamba hivi nilikuwa nimelala. Lakini wakati mimi na wewe tumelala, hakuna ambaye huwa anajua kwamba amelala akiwa amelala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapoamka asubuhi, tunaamka si kwa mastahili yetu, ni kwa sababu Mungu ametustahilisha tuamke salama. Na wanasema kwamba kulala ni mazoezi ya kifo. Na ndio maana kwamba unapolala hujui kama umelala. Ndio maana tunapoamka asubuhi, jambo la kwanza ni kumwambia Mungu asante kwa sababu nimeamka salama. Lakini kinyume chake ni sawa, mara nyingi sana unaweza kukuta unaamka asubuhi unawaza mipango tu ile uliyopanga, kwamba nitafungua saa ngapi biashara yangu, nitakwenda kwenye mbao saa ngapi, nitakwenda kule kufanya kazi yangu, ofisi yangu kufungua saa ngapi. Lakini Mungu tunamsahau kumwambia asante. Wapendwa, tunakumbushwa na kualikwa kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, lakini vile vile kwa wenzetu. Masomo yetu ya leo, na hasa somo la kwanza na somo la Injili, yanatupa dondoo vizuri kabisa kuhusu kuwa na moyo wa shukrani. Tunaalikwa na masomo haya kwamba tuwe watu wenye mioyo ya shukrani. Katika somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, tunakutana na mtu maarufu anayeitwa Naamani. Huyu bwana yeye alikuwa jemedari. Leo hii tungeweza kumfananisha na mkuu wa majeshi kwa mfano. Vile ambavyo mkuu wa majeshi wetu ya nchi anapata heshima kubwa kiasi kwamba ikitokea anapita Mafinga hapa, inabidi wote wenye magari yetu hapa inabidi tupaki pembeni apite kwanza, kwa sababu ya heshima kubwa alionayo. Heshima hii alionayo ndiyo heshima aliyokuwa nayo huyu jemedari Naamani. Lakini pamoja na kwamba alikuwa na heshima kubwa, alipata ugonjwa ambao ulikuwa hauna tiba. Akahangaika huku na huko kupata tiba, akashindwa. Na hivi hapo tu tunafundishwa kwamba shida haiangalii hali ya mtu. Shida haiangalii wewe ni nani. Shida haiangalii kipato cha mtu.
Yaani aliye tajiri anapata shida na anaugua, aliye maskini anapata shida na anaugua. Cha msingi kikubwa ni kuwa wanyenyekevu, tusijivune sana, kwa sababu wakati fulani unaweza ukajivuna ukasema mimi ninazo, lakini shida ikifika haiangalii kwamba wewe una kiasi gani, wewe una mapato kiasi gani. Inaingia moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo ndio maana utakuta kwamba kama ingelikuwa kwamba shida inaangalia uwezo wa mtu, hata kule mochwari wangekuwa wanaingia maskini tu ambao hawana uwezo. Lakini cha ajabu tunaingia wote. Tunachotofautiana ni kimoja tu, kwamba wakati wa kwenda kuchukua mwili wa marehemu, gari la maskini linakuja lipo tu, halijapambwa chochote, lakini la tajiri litakuja limepambwa maua mazuri kama vile tunafanya sherehe, sio? Lakini shida haiangalii mapato. Tuwe wanyenyekevu. Na hivi ndio maana huyu Naamani naye anapata shida hiyo, lakini baadaye anakutana na Nabii Elisha ambaye yeye anasema ili upone nenda kule mtoni Yordani kachovye mara 7 nawe utapona. Unaweza kaangalia jemedari, mtu wa heshima kubwa kama hiyo, anaambiwa tu aende akachovye mtoni mara 7. Ndio maana hata mwenyewe mwanzoni hakuamini, akasema yaani mtu mkubwa kama mimi unaniambia nikachovye mara 7? Ni kama vile kuto kuniheshimu. Lakini kumbe ilikuwa ni neno la Mungu kupima imani yake. Je, ana imani kiasi gani? Na ndio maana kupitia wasaidizi wake akaamini, akachovya mara 7, akapona. Baada ya kupona tunaambiwa kwamba aliwiwa kutoka kwenye moyo wake kutoa shukrani kwa Nabii Elisha. Japokuwa somo linatuambia kwamba Nabii Elisha alikataa. Sio kwamba alikataa kwa sababu gani? Alikataa kwa sababu alitaka huyu bwana, kwa kuwa yeye alikuwa anaamini miungu mingine, hakumwamini Mungu huyu tunayemwamini. Alitaka atambue kwamba aliyemponya sio Nabii Elisha, bali aliyemponya ni nani? Ni Mungu. Lakini kwa imani yake tunauona moyo wa shukrani ambao anao huyu jemedari, na kiasi kwamba anabadilika na kuanza kumwabudu Mungu wa kweli. Moyo huu wa shukrani ndio tunauona leo katika somo la Injili, ambapo Kristo anapokutana na hawa wakoma 10 ambao wana shida na wanamwomba Kristo awaponye. Unajua, tunapozungumzia swala la ukoma siku hizi za leo ni ngumu sana kulijua, kulielewa haraka haraka, lakini tungeweza kuufananisha ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa corona, pengine ile wimbi la tatu ambao ilikuwa inafagia watu, na kiasi kwamba alikuwa anasema ukisikia tu mtu ana corona unakaa mbali, hata kama ni mtu wa familia yako. Ukoma kwa kipindi hicho, na mtu mwenye ukoma alionekana na kutambulikana ni kama mtu ambaye yuko nusu mfu, mtu aliyekufa lakini anatembea. Ndio maana mtu mwenye ukoma walimfukuzia mbali akae porini huko, alifananishwa na mnyama. Na hata kama ilitokea watu wanapita jirani, ilibidi huyu mkoma aseme mimi nina ukoma, msipite karibu. Maana yake tayari alitengwa na jamii. Sasa unaweza ukaona ni katika mazingira hayo namna ambavyo hawa wakoma walikuwa wana hamu kiasi gani Kristo awaponye, walikuwa na hamu kiasi gani wapate kupona. Na maana Kristo wanapomwomba awaponye, anawaambia kama alivyoambiwa Naamani, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Tunaambiwa wanapokwenda njiani wanatakasika. Kundi la wakoma hapa lilikuwa na watu wa aina mbili, Wayahudi na Msamaria. Kwa kawaida Wayahudi na Wasamaria hawachangamani hata kidogo. Yaani ni kama paka na panya tungesema leo. Na hivi Myahudi anapozaliwa anajua kabisa kwamba Msamaria ni adui yangu. Anakuwa akijua Msamaria ni adui yake.
Na Msamaria anajua kabisa kwamba Myahudi sio mwenzangu. Lakini katika shida ya ukoma walikaa pamoja, Msamaria na Wayahudi. Kwa shida iliwaunganisha. Na Myahudi kwa sababu yeye kwa kawaida alikuwa anajidai kwamba wao ni taifa teule, walikuwa na ule ubinafsi wao kwamba wao ni taifa teule na Mungu, kwamba hakuna taifa jingine lililoteuliwa na Mungu. Ndiyo maana baada ya kuwa wamepona wale tisa hawakurudi, akarudi huyu Msamaria peke yake. Tunaambiwa kwamba akimtukuza Mungu, na alipofika pale akaanguka kifudifudi, akamwambia Yesu, ninakushukuru. Msamaria huyu anaporudi kwake Yesu kumwambia asante Yesu, haikuwa mastahili yangu mimi kuponywa. Anatufundisha sisi siku hii ya leo kwamba kushukuru ni kukiri wema wa Mungu, kukiri maweza ya Mungu katika maisha yetu. Anatufundisha kwamba kushukuru ni kukiri zile neema za Mungu, wema wa Mungu ambao unatendeka katika maisha yetu kila siku. Ndio maana mimi na wewe leo tuko hai, tumekuja hapa kanisani kuendelea kusali na kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya neema zake, ni kwa sababu ya wema wake. Na hivi huyu Msamaria anatufundisha kwamba wapendwa, ni lazima kumshukuru Mungu kwa sababu uhai tulio nao, mafanikio tulio nayo, si kwa sababu ya mastahili yetu, si kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni Mungu mwenyewe anayetujalia siku hata siku. Japokuwa mara nyingi inawezekana tunajivuna kwamba oh, nimefanya bidii sana mimi kupata nilivyo navyo. Kumbe la hasha, ni Mungu mwenyewe ambaye ametujalia, si kwa nguvu zetu. Ndio maana tunaalikwa kumwambia Mungu asante kwa mema yote unayotujalia kila siku katika maisha yetu. Wapendwa, kwa kawaida sisi huwa tunaambiana sisi kwa sisi asante na kushukuru, si ndio? Ni kweli au sio kweli? Nyumbani namwambia mama asante, namwambia baba asante, namwambia watoto asante. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Kina mama mupo? Kina baba tupo? Unajua kina mama nyumbani kwa kawaida huwa wanaandaa chakula kwa ufundi sana, kiasi kwamba anaweza akawa ameinjika sufuria ya kupika ugali, amekorogea na kukorogea, akigundua kwamba hautakuwa mzuri, anaipua, anaenda kumwaga, anaweka maji mengine ili apike chakula kizuri. Swali langu kina baba, ukifika nyumbani swali huwa linakuwa hili: mke wangu chakula kipo? Kwa unyenyekevu kabisa naye nakujibu, chakula kiko tayari, kiko mezani mme wangu. Na wewe huku unanesa unaenda, chakula kimeandaliwa. Kina baba, ni nani ambaye huwa anakumbuka baada ya kula kumwambia mke wake, mke wangu asante sana, chakula hiki kilikuwa kitamu? Watu wanainama chini. Na wengine tunabahatika, unapokula unakula vizuri kabisa pale mezani, unakula vizuri, yani unakula vizuri safi kabisa. Halafu ukishamaliza kula unatoka kimya kimya kama ukuuliza chakula kipo hivi. Alafu mama baadaye anakuja kuchungulia, ameshaondoka kwanza. Ndio anakuja anaanza kukusanya vyombo, anatoa, anasafisha meza. Na jioni ukirudi tena unauliza, chakula tayari? Mbona mnachelewesha? Moyo wa shukrani. Tunaambiwa kwamba unapomwambia mwenzako, unapomwambia hata mama au mke wako kwamba asante, maana yake unambariki aendelee kutenda zaidi vizuri. Na ukimwambia asante, utaona hata usoni kuna katabasamu fulani kanaonekana kwa umbali. Baadaye utaona kwamba ukimtafuta nyumbani, ukija saa 12, saa 12 unamtafuta, utakuta mama haonekani. Unajiuliza ameenda wapi?
Kumbe ameenda kutafuta samaki zinapatikana wapi au kinyama kinapatikana wapi ili apike vizuri na jioni, kwa sababu umesema asante. Lakini wakati mwingine jioni unakuta kwamba nakosa hamu ya kupika vizuri kwa sababu mchana amepika akafikiri kwamba amepika vizuri kweli, wala utasema hata asante, ila umekula umepotelea. Lakini kina mama tupo, hatujaachwa. Kina mama sisi tuna bahati ya kukaa na watoto muda wote, lakini vile tuna bahati ya kukaa kwa karibu kabisa na wafanyakazi wetu wale tunasema mabinti wa kazi. Kina mama, ni nani ambaye huwa akirudi nyumbani akifika pale jioni anakumbuka kumwambia binti yake wa kazi au mtoto wake kwamba mwanangu, asante sana kwa majukumu ambayo umeyafanya, nilikuachia toka asubuhi, umefanya haya yote 1 2 3 4 5. Ni nani huwa anakumbuka kumwambia binti yake wa kazi asante sana siku ya leo? Zaidi zaidi ukifika pale unaanza kuuliza, ulichota maji? Ulideki? Ulifua nguo? Aha, bahati yako umefanya hayo yote. Unafanya kana kwamba ilikuwa ni haki yake kufanya hayo yote. Kumbe hapana. Ulimwagiza kwa upendo asubuhi, amefanya kwa upendo na kwa unyenyekevu. Inawezekana hawasemi tu kwamba hivi, lakini anaangalia, kuangalia usoni hivi anasema huyu bosi naye huyu hata moyo wa shukrani tu hana. Na watoto ndio mbaya zaidi. Sisi huwa tunawaambia kwamba akipokea kitu aseme asante. Lakini yeye akishafanya yote, ukirudi nyumbani baada ya kumwambia asante, unamwangalia unasema basi bwana, huyu ndo mama yangu, huyu ndo baba yangu, sasa nitafanyaje? Lakini huna moyo wa shukrani. Wapendwa, tunaalikwa kuwa na moyo wa shukrani. Huyu Msamaria anayerudi kumshukuru Yesu anatufundisha mimi na wewe leo kuwa na moyo wa shukrani. Unapomshukuru mwenzako unambariki, unamwambia aendelee kutenda vizuri. Unapomshukuru mwenzako unakiri ule wema ambao amekutendea wewe katika maisha yako. Wewe unayeshukuru unabarikiwa, na yule unayemshukuru anabarikiwa pia. Wanakwaya mpo? Mmeimba vizuri sana na mnaimba vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kweli. Lakini ni nani mwanakwaya ambaye mkimaliza kufanya zoezi wimbo ulikuwa mgumu mpaka mmekasirika, kwamba wimbo mgumu, ambaye huwa anaenda kwa mwalimu na kumwambia mwalimu, kibao cha leo ulichotufundisha ni kizuri mno, asante sana. Tunahisi kama vile ilikuwa ni haki yetu kufundishwa. Kumbe hapana, sio haki yetu. Tulikuwa tunatakiwa kumwambia asante ili apate moyo wa kuendelea kutufundisha. Moyo wa shukrani. Mwambie jirani yako uwe na moyo wa shukrani. Wapendwa, tumwombe Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo atusaidie kwa kweli tuwe na moyo wa shukrani kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru wenzetu. Wanasema kwamba huwezi ukasema unamshukuru Mungu kila siku, unamshukuru Mungu kama endapo hawa unaoishi nao duniani unaowaona huwezi kuwaambia asante, tutakuwa ni waongo. Kama Mtume Yakobo anavyosema katika nyaraka zake, huwezi ukasema unampenda Mungu usiyemwona halafu mwanadamu unayemwona unamchukia. Vivyo hivyo huwezi ukasema unamshukuru Mungu usiyemwona wakati mwanadamu unayemwona na kuishi naye unashindwa kumwambia neno asante lenye silabi tatu. Mungu mwema atuongoze, Mungu mwema atubariki, tuwe na mioyo ya shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.